Hapo mnachanganya.
Ushaliwa wewe, tulia baba.
Ndio umekaaje sasa hivyo wewe? Kaa vizuri bana.
Bwana una
Sasa hii
Kama uwezi utoke tu hapo bana.
Anda uchezo.
Hii na relax babu.
Weka huku bana.
Kuja wewe.
Kuona tu vizuri bana.
Kweli na wewe ukifundishwa unakuwa mwalimu. Nilikufundisha mwenyewe hapa. Umekuwa mwalimu sasa hivi.
Mimi nafundisha na wengine.
Sasa Alhali, ngoja nikwambie kitu.
Naam.
Mimi hawa vijana kila siku mimi nawafundisha jinsi ya kucheza hili bao.
Ndio.
Lakini mimi wananiona kama mzee wa zamani. Ili sisi tumecheza zamani ili mabao.
Kwani hawajui? Wanajua ila jeuri tu.
Lakini sasa hawa ujeuri wao ndio unawafanya wasijue kulicheza hili bao.
Na hawatajua mpaka wanakufa.
Kufundishwa ndio uzuri. Na hili bao lazima ufundishwe ndio ucheze. Enzi na enzi mababu zetu wametufundisha tunacheza.
Sasa sisi enzi zetu tushazoea madraft. Sasa hivi vitu vyetu hivi vitu gani?
Ushakuja hapa wewe cheza bao hilo.
Ila kwa ukaaji huu angekuwa amevaa mzuri angejifunika kabisa.
Wewe bwana wewe mbona vizuri.
Watu wanataka kukunja na huu.
Hapo sawa.
Kwani tunakula ubwabwa hapa jamani? Kama tunakula sijui ubwabwa wa nini wa Idi sijui Idi el-Fitri.
Hata kuitaja ajue.
Sio vitu vyake huyo.
Yeah, sio vitu vyake hivyo.
Mzee wangu.
Naam.
Naona mji umekupenda sasa.
Huyo naye sasa.
Na wewe umeupenda mji vile vile.
Hayo matusi sasa kijana wangu.
Sio matusi mzee wangu.
Mtoto mdogo na majungu.
Wewe ulikuja hapa umesema nimetoka Kisarawe, nimekuja kwa ndugu yangu Mpemba. Mimi wakati nipo Baria alikuwa rafiki yangu, nimekuja nimekaa kidogo nitaondoka. Upo mpaka leo.
Sasa nisikilize wewe kijana. Mimi sio Mpemba, umesikia? Mimi sio Mpemba.
Sasa mzee, mbona kama ugomvi tena?
Nakueleza. Kwa sababu wewe ushanivunjia heshima na adabu umenivunjia.
Basi msamehe bana jielewe.
Hakuvunjia kweli.
Kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimekuja kuchukua mafao. Umenielewa? Nimefuata mafao yangu mjini hapa. Pale bandarini nilikuwa nafanya kazi kama hujui. Na mimi nimefanya mtoto ananikera bwana, ananikera bwana.
Asikushughulishe bana Unaingiliaje
Tatizo ana familia kula na
wewe huyu makamu yake, makamu yako.
Wewe familia yangu unaisaidia nini? Wewe unafanya
Kwanza inakuhusu nini wewe?
Lakini mzee, huyu huenda akalisikia kwa ndugu yako huyu huyu.
Basi nisamehe.
Amepata wapi ujasiri wa kulisema?
Huyu hawezi kusema huyu.
Lakini kitu kingine usipokuja kufuata mafao unaweza kaa unazitumia hela zako huyu, hata zile hela zako
Mpe kasusu aondoe kisirani.
Hawezi kula hela yangu.
Hata nikila nakula kwa raha.
Oya, chukua kasusu.
Unasema nini wewe?
Hata nikila hela zako sinakula kwa raha.
Hela sawa, lakini sio unakula kwa raha. Au usilete mambo ya ujinga naye bwana.
Oya,
Wewe ulikuwa ushaanza kukubali wewe, sasa hivi unakataa tena.
Bwana wewe ushafungwa panga hili du bwana, tuanze upya.
Oya, oya, kausheni kwanza.
Babu vipi?
Toi.
Ngoja taratibu. Ngoja basi kwanza taratibu basi.
Wewe uone tunacheza.
Subiri hizi ketu tunapata tabu kutafuta kila siku, tulia.
sawa, naona lakini
Ndio kwanza walipeka hapo.
Liweke hapo.
Subiri basi. Wewe acha bwana, mkono wako hujakaa kushika shika hili dude.
Mimi nimekuja na mchongo hapa.
Mchongo chap chapo.
Nimekuja na mchongo hapa. Unaona karata hizi? Hizi karata hizi. Lete hiyo.
Hii hapa.
Shika. Shika.
Kwani hela hiyo?
Shika.
Tulazimishane.
Hii nini?
Faza shika.
Nini?
Yako hiyo. Hizi karata hizi.
Mbona mimi basi moja.
Shika.
Wewe usiseme nani wewe mtoto wewe.
Sikilizeni.
Una babia babia tu vitu vingine.
Tulie basi.
Tulie na wewe.
Sikilizeni basi kwanza.
Ngoja basi uelewe na wewe.
Hizi karata hizi ni mchongo fulani hivyo wa kupata pata hela, yani mshiko. Sawa. So mnacheza cheza madude yenu haya any time, mnapoteza mida, matime mengi yanapotea. Mnaongea ongea mambo mengi tu hapa. Sasa hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi kuna mchezo unaitwa karata tatu. Kuna mtu anaujua hapa?
Ngoja kwanza Bigi, ngoja. Hii ni ile ya kuchafua, ile sio kata moja, sio chafu tatu, sio ni hii au karata tatu ya vipi sijaelewa baba.
Wewe unaelewa. Ile ya kukata, ile nyingine ya kuchafua. Yaani ile maana nje ndani, nje ndani. Kwa unachagua kama unakuwa ndani ndani, kama nje nje. Ikiangukia ndani, wewe umepotea. Ukichagua nje, ikiangukia nje umeliwa.
Maelezo mengi ni kitu gani?
Sasa hii hapa hii karata tatu. Unaona kwa mfano kama hii hapa, si unaona hii? Hii hapa kuna hii hapa
pole pole basi.
Ngoja nikwambie kijana. Hii si spaza. Hii spaza hii.
Hili chupa.
Hili jembe ndio, jembe ndio.
Nini?
Jembe.
Jembe ndo nini?
Jembe hiyo tunaita jembe hiyo.
Watu elewani hapa. Shupaza sio shupaza.
Subiri atuelekeze basi. Unajua nyewe mtakosa hivi hivi.
Hii nayo ndo nini?
Alafu hii Hii si mavi ya mbuzi.
nayo ndo nini?
Mavi ya mbuzi, lakini kwetu sisi kule inaitwa karanga hiyo. Hiyo karanga. Hii hapa, hii hapa.
Kwa hiyo kinachotakiwa tufanyeje?
Hii hapa hii moyo hii moyo.
Hii kama kawaida knife hii hapa hii.
Sasa unafanyaje?
Kwa hiyo inatakiwa tufanyeje?
Lete sasa hiyo, lete hiyo nikuelekeze.
Shika. Shika.
Hii hapa hii tunasema ya bahati. Tukishafunika hapa. Afu faza hapo wewe utakuwa bonye.
Atakuwa
Bonye faza anakuwa bonye.
Bonye ndo nini?
Bonye ni kama chambo tunasema au mshawishi kwenye michezo yetu ile pale. Yaani kwamba unaweza kaenda pale kwa kuta watu wamekaa wengi hivi. Kuna mtu kamkuta kanaweza kavaa na heshima zake nini. Umeona? Yeye akatangulia kwenda kucheza pale. Baadaye akapewa hela. Akishapewa zile hela zile, yani anaonekana kama kala. Lakini mwisho wa siku yule mimi ndo nimempanga.
Kumbe kaliwa.
Ndo maana ya bonye.
Ah, shoga yako anakuwa.
Sawa.
Lakini sasa baadaye sasa yule bonye yule atatoka na mchongo yani.
Kwa hiyo
Yani ndo atachukua hela nyingi.
Basi na mimi ni bonye. Na mimi naomba niwe bonye.
Kwa hiyo fresh.
Kwa hiyo wewe na bonye anakuwa shoga yako.
Alafu bonye wewe dogo acha mambo yako. Alafu na wewe dogo kama wewe dhaifu dhaifu wewe.
Yaani si watu wa karibu.
Wewe ndio unafaa kuwa bonye.
Ah, tulia, jiangalie wewe, jiangalie.
Ushaelewa? Na unafaa kuwa bonye.
hayo matusi sasa.
Wewe nitakuroga uimbe tarabu mpaka unakufa wewe.
Sasa hapa tunavocheza hapa. Hii hapa inakuwa ya bahati, hii hapa unakuwa umepotea, hii umepotea hii. Ushaelewa? Kwa mfano kama wewe hapo unaanza na wewe mzee ndo ambaye bonye sasa.
Ngoja basi, ili ya bahati ukila umeliwa, umeliwa, umepotea.
Nafunika hapa.
Alhali mwache kwanza.
Hii hapa ya bahati.
Mwache kwa tumuone. Mwache kwa tumuone.
Ukila hiyo ya bahati
Tuendelee basi haraka haraka.
Endelea tukuone.
unachukua haya tunaanza.
Hiyo ya bahati.
Hii ya bahati, hii hapa umeliwa, hii hapa umeliwa. Haya tunaanza kuchanganya hapa, hapa na pale simbali, hapa na hapa pale simbali. Hapa na hapa simbali unakata kachumbari, hapa na pale simbali, unakata kachumbari. Hapa na pale simbali unakata kachumbari. Hapa na pale simbali unakata kachumbari. Hapa na pale simbali unakata kachumbari. Kwa hiyo hapa sasa zikishapangwa namna hii, mtu anaambiwa weka mzigo.
Kwa mfano labda nichague, labda ngoja nichague.
Anaanza bonye kwanza, bonye ndo
Hebu
Sawa, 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 sawa.
anachukua.
sikilizeni vijana, sikilizeni nikwambieni vijana.
Bonye ndo anaanza.
Mnajua mimi tangu nije hapa kwenye kijiwe hichi, mimi nawarekebisha sana nyinyi. Sababu mimi vitu hivi mimi nimeviona zamani hivi.
Ndio.
Hiki au mchezo huu. Huu ni cheusi chekundu, cheusi chekundu, cheusi chekundu. Huu mchezo tushacheza zamani huko.
Lazima ndio.
Sasa huyu anataka kutuletea mambo haya, ayalete sasa. Haya mambo ya wizi tu, anataka kutuibia.
Sasa wewe kwa hali hii kila ngoja.
Na hawa, ngoja nikwambie, na hawa nikwambie hawa. Ndio wanawafanya kina mama wakaenda sokoni.
Wanawala.
Wana soko bwana watawala vipi?
Si hela wanawala.
Wanawaibia fedha hawa.
Lakini sasa si hatutoi hela, si tunapata hela.
Nini?
Wewe Dafadi.
Sisi hatutoi hela.
Wewe Dafadi.
Huyu katuchukua kama fursa kwamba tuende tukashirikiane naye.
Hii karata kila mtu kaiona. Ngoja wewe, hii kila mtu kaiona kama hii hapa ndo karata ya bahati. Hizi nyingine zote zimeliwa. Wewe unataka kuniambia kwamba na wale nao machizi wasile waliwe wao tu. Sikia, kusanya mzigo wako uende hapa, hamna.
Nenda bwana.
Sikia.
Hamna kazi hapo.
Kusanya mzigo wako uende, hakuna jinsi hapo.
Na nakwambia hivi.
Fresh.
Umesikia wewe kijana?
Baridi.
Hiyo hapo hiyo, wewe utakwenda kufia jela wewe.
Wewe mzee utakufa maskini.
Utakwenda nakwambia wewe utajenga majumba ya jela yote wewe.
Ondoka bwana Mbavu bwana. Sasa nyinyi
Na ukija jela wewe
Wewe utajenga majumba ya jela.
Wewe mzee, nyinyi mnacheza kitu mnapata
Pumbavu wewe.
nenda na yule, nenda na
faida gani? Bora
Wewe
yule, nenda.
tutoe hela pale tupate hela.
wewe kama unataka na wewe ondoka bwana hapa.
Nenda. Nenda kachukua hela.
Wewe jinsi ulivyo na wewe. Wewe una tamaa.
Mwambie ende naye.
Hela hiyo mzee, mnapata faida hapa.
Na nakwambia tamaa yako hiyo itakufanya sawa sawa na yule.
Sawa.
Ah, nendeni zenu nyie bana.
Haya, kama twesi tumekwenda kitu kwa hapo.
Nakaa hapo mnasumbua sumbua tu watu
Tatizo
Haya, nenda.
wakapiga zetu hela.
lako mzee wangu, hujui fursa na utaishia hivyo hivyo.
Mimi huyo.
Mafao hupati, utakaa kwa huyu miaka nenda miaka rudi.
Na
Hii
Mimi huyo.
wewe mwenye kujua fursa nenda.
ni fursa. Hatutoi hela sisi, hujaelewa, hatutoi hela sisi.
Wewe nani anakupa hela bure?
Wewe mbona unaubishi wa ovyo ovyo wewe?
Wewe nani anakupa hela bure?
Sisi hatutoi hela, nisikize vizuri, hatutoi hela. Yule kasemaje, wewe unaenda kwa bonye. Ni yule kijana anakuwa bonye, huyu anakuwa bonye. Nyinyi ni kama mageresha.
Sasa hiyo bonye ndio ni mageresha vipi bwana wewe?
Ni kwamba mkipata hela mnagawana jioni.
Mageresha ndo hatari.
Wewe umekaa hapa unapata una hela hapo.
Acha hiyo. Bwana Mvula eh.
Ah, Mbembe.
Mvula yule Mvula yule. Si Mvula?
Habari gani bwana Mbembe?
Huyo.
Ah, Mbembe. Habari za siku bwana. Salama jamani.
Mzee Mvula.
Habari gani bwana? Mambo yako sawa Mbembe?
Bwana.
Ah, habari za miaka nenda miaka rudi.
Safi tu bwana. Safi.
Upo bwana?
Mimi nipo kaka. Nipo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za Kisarawe? Uko mjini tangu lini bwana?
Bwana sasa hivi mwezi wa pili sasa niko kwa huyu bwana.
Haya, kulikoni?
Nimekuja hapa mjini kuja kuchukua mafao yangu.
Yupo tu, yupo tu hapa, hajui kwenda wala kurudi.
Unajua bandarini tena wanatoa zile pesa taratibu taratibu.
Huyu ni nani wako kwanza?
Huyu rafiki yangu mzuri sana.
Wa miaka mingi, jahazi langu la mwanzo nimenunua kwake.
Aha, mbona ulikuwa wapi bwana? Wakati tuko bandarini huyu alikuwa wapi?
Huyu si kwa Pemba huyu.
Ah, niko zangu Pemba hiyo.
Ah, okay.
Kaja hapa basi kajenga nyumba yake ndo kaniambia bwana rafiki yangu njoo kae hapa huyu.
Hiyo nilikuwa zangu Pemba.
Fuatilie mafao yako.
Haya.
Mzee wangu tafadhali, tafadhali mwambie aniwekee hapo.
Sasa mara nakaa hivi.
Ila ndio kufa kufana siku hizi.
Ndio hivyo.
Anini?
Ehe.
Kufa
Zimu hiyo.
Kufa kufana.
kufana.
Kufa kufana vipi?
Ila wewe.
Tuelewane bwana.
Haya, mkeo na watoto wote, familia ijambo.
Wote alhamdulillah bwana.
Na lete habari zaidi.
Bwana
Ila hiki kijiwe kina bahati, mashallah.
Bahati yani?
Mara akitoka Mvula hapa sijui mara kuja Dodi, mara akitoka Dodi. Watu maarufu maarufu.
Si unajua na kijiwe cha watu maarufu bwana.
Hiki inaonekana kijiwe madhubuti.
Wallahi alhamdulillah.
Ehe.
Bwana mimi nipo hapa.
Ehe.
Na nipo hapa kwenye chikijiwe hiki.
Akana mashallah.
Mashallah
hiki.
Mpe kasusi yanyu bwana.
Katika mambo yetu hapa tulikuwa tunabishana bishana hapa. Bwana, juzi zimechezwa mechi unajua.
Naam.
Juzi zimechezwa mechi, wameanza kucheza nafikiri
Ruvu Shooting wamecheza na Simba.
Na Simba Alafu Yanga amecheza na JKT. Wote wanajeshi hao.
Na timu za majeshi hizo ndo ziko barabara. Naam.
Sasa hapo ndugu yako atoke Serani hapo.
Tumeangalia sana kati ya timu hizi mbili. Jinsi ule uchezaji wao au performance mnaita. Maana Kiingereza changu mimi cha nani cha kibaharia unajua.
Cha hivyo hivyo.
Cha hivyo hivyo.
Kiingereza cha bandarini
No nini no.
Sometime no,
Sometime no, sometime yes. Good morning, how are you? Sasa nikaona bora nikuite wewe na yani nimetupa macho tu hivi.
Nimesikia habari zako tangu huko nikajua huyo Mbembe. Kisha balaa lake la Simba.
Nikajua huyo Mbembe.
Mbembe na Simba itakuua.
Wacha iniue. Lakini siachi Simba.
Alkasus mashallah.
Mujarab.
Mashallah.
Unastorhamu. Sasa bwana, hebu tupe. Tupe kati ya hii michezo miwili ilivyochezwa. Kuhusu hao wachezaji wake au na uchezaji wao na jinsi walivyorudi.
Mbembe, timu za majeshi zilijiandaa. Timu za majeshi zilijiandaa.
Ndio.
Inaonekana wale watu wa majeshi walikuwa mazoezini. Lakini timu zetu hizi Simba na Yanga bado mtihani. Wachezaji wamekuwa wazito, wachezaji wakipiga mpira unaenda mbele unarudi nyuma, shagara bagara, sarakasi kwenda mbele.
Kama Yule juzi akosa goli yeye na goalkeeper. Goli ni wazi kakosa goli kule, mpira wake hujatua mpaka leo.
Ndio hivyo. Alafu Mbembe.
Mpaka leo mpira hujatua.
Hawa viongozi wenu nyie hamwaambii bwana, wachezaji gani sasa wale wachezaji wanachukuliwa kimataifa, mchezaji anakuja shagara bagara, vurugu, mtindo mmoja huyu kamtia mwenzie guu la kiuno, basi inakuwaje Mbembe?
Sasa hilo ndio mimi limeniuma sana. Unajua hawa wachezaji wetu wa hapa Tanzania wanataka wajifunze au wajifunze kutokana na wale wachezaji ambao wanachukuliwa kutoka nje ili wapate manufaa na wao waweze kufanyaje kutusua au kupasua waende nje. Sasa nimeona ile juzi walivyofanya, yani imenitia simanzi sana.
Tofauti na miaka enzi zetu zile
Alafu kama mlikuwa mjui yule kafundishwa na kocha wake. Tena kocha wake anasema pale atakiwa aruke mateke haya badala ya
mawili
Wala, lakini wala sio kocha tu, hata nembo yao inaruhusu.
Bwana.
Kabisa.
Mimi uko misi.
Ile nembo
Mimi simo.
Mbembe, hawa vijana waambii kwamba michezo ile hata Daudi Salum Bruce Lee alikuwa akicheza.
Alikuwa anafuata mpira, yeye anafuata mpira, yeye anafuata mpira. Lakini sasa kitu kilichoniudhi mimi, yule ni mchezaji wa kimataifa. Na amechukuliwa kwa fedha nyingi aje kucheza mpira pale. Sio aje kucheza nani kung fu. Umeelewa? Na kama amechukuliwa aje kucheza mpira, sasa na hao wachezaji wetu nilivyosema tangu mwanzo kwamba wachukue haya mazuri ya kwao wale ambao wanatoka nje. Lakini mambo yamekwenda tofauti.
Lakini si hasira tu.
Na ninasema hivi,
Hasira gani bwana?
Michezoni inatokea mara nyingi, unajua michezoni hiyo. Ile kwenye ngumi, kwenye kote.
Licha ya hivyo adhabu si imeshatolewa, limeisha hilo, singekuwa la kuongelea
Haliwezi kuisha hilo. Haliwezi kuisha abadan.
Sio kama lisiongelee wewe.
Haliwezi kuisha abadan.
Kwenye mpira linaishaje hilo?
Refari ametoa adhabu na klabu imetoa adhabu. Sasa nini cha kukiongelea tena sasa?
Haimaanishi usiongelee wewe vipi wewe?
Sasa sikilizeni.
Kwenye mpira hiyo nongwa.
Sio kurudisha vitu nyuma sasa.
Umenisikia? Sasa mimi ninachotaka hizi timu zetu hizi zikiwaleta wachezaji kutoka nje zianze kuwapima kwenye Akili.
Kwa mwanga. akili. Mental psychology brain.
Nini?
Mental psychology.
Bwana huyu kasoma. Shehe huyu kasoma.
Huyu amesoma. Huyu kasoma.
Umesoma wapi wewe? Nenda pole Nkangaja au wapi?
Wewe wapi? Au dole umesoma dole pale.
Dole nimesoma.
Au kule kwa Hani.
Chamba huyu.
Dole nimesoma. Dole.
Bwana ntilie hii.
Kwa hiyo bwana Mvula lazima wapimwe Akili.
akili.
So wapimwe mwili tu kwa sababu hivyo ndio uzuri.
Bila shaka ujumbe unafika huko.
Kwa sababu wakija hapa wachezaji wawe na akili timamu.
Ndio.
Wajue nini wanachokifanya ndani ya uwanja.
Ndio.
So mtu ameshikana shikana mara moja tena ukiangalia Azam unajua wamefanya kitu kizuri. Ukiangalia ile picha ile.
Sisi hao.
Ukiangalia ile picha.
Kumbe unasema Azam TV, mimi najua unataka kuzungumza Azam Football Club.
Azam TV bwana.
Kwani wewe Azam?
Mimi kindaki kulialia.
Wewe Azam
Shika vizuri.
Ngoja nikwambie.
Unamwaga.
Inaonyesha kabisa.
Vizuri huu nani ubishi wako nini?
Mpemba kashantia wazimu.
Huyu naye atakutoa nani bwana?
Ukiangalia ile picha unamuona kabisa yule mchezaji amekwenda amempiga, sisi tunasema zamani front kick.
Ankuja kuruka
au Bruce Lee.
Walikuwa wanafanya wawili tu. Chogo Chemba, Chogo Mluya, Daudi Salum.
Maka yule wanaruka juu hivi.
Daudi Salum alikuwa wapi?
Simba hiyo baba.
Ah, Simba
Hiyo Simba. Chogo wanaruka juu afu Aya.
Mbembe utamtaka. Mbembe anaingia saa 3 uwanjani.
Ala
Shangaa mambo yenu nyinyi siku hizi mtu mkikaa kwenye TV mnasahau mpira, lakini zamani mimi Mbembe tunaingia saa 3 uwanjani.
Mpira ni unakaa ndani.
We We mpira umecheza?
Tunakula Ah, mimi mpira nimecheza, Mbembe alikuwa anacheza.
Mimi nilikuwa nacheza timu yangu.
Ngoja kwanza huyu mzee kila
Huyu alikuwa akicheza Sentano haichenji.
Ndio nataka kujua kwa sababu gani kila siku anatudanganya huyu mzee.
Ah, huyu alikuwa anacheza Sentano haichenchiki.
Sentano? Huyu bwana. Namba ngapi?
Mimi fullback namba 2.
Ah, unazima.
Mimi Mimi nilikwenda Tanga.
Fullback namba 2.
Hayo maneno nayajua hayo.
Kudele kudele kudele.
Zuadiswa. Huyo namkumbuka kocha mmoja aitwa Sheikh Abdalla huyo Manyema Rangers mkuki wa sumu.
Mkuki wa sumu.
Kongwe.
Kombe liko vizuri huyu.
Huyu mzee Mimi mpaka njaa nahisi njaa niondoke
Namkumbuka Sheikh Abdalla huyu.
Eh bwana, twende.
Nenda bwana wewe na wewe. Wewe kula kula tu. Mbele kuna ukuta huko.
Mzee anakupa kashfa, anasema mbona umalizi kuongea? Sasa umalizi kuongea nini?
Sasa huyu Mbembe amepata mke kwa ajili ya kuongea.
Sasa
Yeye labda nilikuwa hamjui. Mke wake wa kwanza akampata kwa ajili ya kuongea.
Kuongea.
Wa pili bao.
Sasa wewe ukae tu.
Wewe vipi?
Mashaka.
Mbona shati mkononi tena? Eh?
Muulize wewe si rafiki yako wewe.
Kumetokea nini?
Mwache kwanza tulie.
Baba sema basi.
Nini?
Nini?
Mbavu hajapita hapa eh?
Kumbe huyo aliondoka na mbavu.
Aliondoka na mbavu.
Mbili.
Hivi ngapi?
Ni mbili.
Hii.
Moja hiyo.
Ah, kumbe una akili timamu. Hebu mpe alkasusu labda.
Ah, mwache.
Hata alkasusu mtu ana matatizo.
Vipi huyu kijana?
Kumetokea nini?
Tuliondoka na mbavu hivi. Tukaenda sokoni. Tukawa tunafanya ile mambo alikuwa anatuelekeza hapa ule mchezo chafu tatu.
Kumbe mlienda kufanya kweli kule?
Sasa kule akaja mazaa moja hivi. Tukampiga hela, mimi nilikuwa ni yule nani amesema yule ambaye tuko mbele Bonye. Mimi nilikuwa kama Bonye nikiwa nategemea nitapata pale kiasi kadhaa cha pesa ili nifanye mambo yangu. Si yule mke yule mazazi tukala ile hela yake. Si akaenda kumbe mume wake ni mwanajeshi, si akaja na wajeda. Wamekuja kama 10. Tukaanza kurukisha kichura pale, mimi kabidi niseme kwamba mimi sio mimi sihusiki, nikapata upenyo.
Ukachoropoka?
Nikachoropoka. Sijui kama ambavyo atakuwa amepona kwa kweli. Hii shughuli sio mchezo.
Hawajachana suruali?
Hapana.
Viatu.
Bwana Mbembe. Gani bwana umeniita hapa, nilijua baraza makini, kumbe mnacheza kamari bwana.
Bwana kijiwe kwa safi bwana. Bwana Mvula. Bwana Basi bwana Mvula tutaonana bwana.
siku nyingine bwana. Haya bwana, baki ni salama.
Haya bwana.
Haya.
Wewe.
Sio la kamari bwana, rudi wewe.
Mimi wewe kijana nilikwambia.
Unaona chale mambo yako hayo sasa. Unaona watu wanafikiria mimi kwenye kijiwe changu hapa nachezesha kamari.
Namna hiyo.
Lazima nimshutumu, asingeondoka naye angemkuta yote haya. Kayataka mwenyewe sasa hayo.
Sasa Kayataka nini?
kayataka.
Ni mtoto mdogo tu unabebwa na hizo nywele tu hapo.
Mzee Mbembe.
Usingerudi sasa hapa.
Huyu hajui maisha.
Huyu.
Huyu hiki kijiwe karithishwa. Hajui maisha.
Na babu yake ndio najua.
Huyu kaenda kujaribu bahati nasibu. Maisha ni kujaribu. Jamaa kaja kutupa fursa hapa, akaamua kwenda kujaribu. Kashindwa. Maana angefanikiwa angekuja
Mbona wewe mbona hujaenda wewe na tumbo lako kapa kacha ile usingeenda wewe? Usingeenda wewe. Hakuna hela bure bure kila siku nakwambia mimi. Ungeenda wewe.
Nimekutusi.
Ungeenda wewe. Mimi nimekutukana, nimekwambia ukweli.
Sasa mambo ya tumbo
ukweli unaumwa. Ukweli unauma.
Mambo ya tumbo imefuata nini?
Ukweli unauma.
Mimi sipendagi kweli haya.
Wanafanya kupigana. Watakupigana.
Basi anakuambia ukweli.
Pigana watakupigana. Kwenda ungeua.
Heshimu bana.
Huo ni ukweli wenye nasaba zake.
Tunaongea mimi na wewe, tumbo limefuata nini sasa?
Huna tumbo wewe, huna tumbo.
Hebu kwanza tusikizane, ngoja tusikizane.
Haya bwana.
Sisi tuko watu wazima hapa, umesikia?
Naam, naam.
Huyu kijana wetu tulimwambia hapa, lakini yeye tamaa.
Ndio.
Huyu ana tamaa.
Mbele mauti nyuma.
Sasa huko tumemwambia kabisa bwana, unaondoka hapa unakwenda huko, lakini balaa litakukuta huko. Na kweli bwana, mate hajadondoka huyo.
Wanajeshi.
Oh, mjeshi, mjeda, sijui nani karudi hapa. Na wewe wakunguta kweli itakuwa. Kwa sababu wewe mwenzake hatumuoni mpaka sasa hivi.
Walikuwa wanatuambia tule mcho wa sabuni eti au tuoge wote.
Ndio maana utatoka sasa mcho wa sabuni.
Ungekuwa mweupe wewe.
Mzee Mbembe naanza kukuelewa sasa hivi.
Umeelewa?
Naanza kukuelewa kidogo kidogo kweli.
Si kweli.
Ah, sasa hii mimi hapo Kashfa
ila wewe una kashfa, sitaki kashfa zako.
Wewe mwache bwana, msigombane na huyu, tuambie kashfa gani? Na nini gani?
Kweli.
Hebu tuambie.
Ah, unachokisema ndio naanza kuelewa sasa hivi ni kwamba haya matatizo aliyopata ni kwa sababu ya yote maana. Kwa sababu mimi mjue nilikuwa nimejistai kidogo. Akili inaingia, Inatoka.
inatoka. Inaingia, Inaingia.
inatoka. Ah, vibaya bana. Mzee mimi nao unaweza kuwa muuni bana.
Ah, mimi sio muuni bwana. Mimi na mke bwana kule shamba.
Huo uhuni huo.
Na watoto wapo nao.
Awe inaingia
au ile inatoka.
Yaani akili zake zinaingia zinatoka.
Ah, akili.
Mbona kama umefula sasa?
Amwacha nikosee heshima tu.
Basi
baba. Na nyamaza.
Mwambie sasa wewe, mwambie.
Mwambie nini wakati umeshamwambia? Majungu. Majungu ya nini sasa? Wewe ushamwambia kaelewa?
Ah, wewe nawe Bwana wewe.
Unamwambia nini tena?
Ah. Huyu ana nongo wa kahawa.
Ndio hicho kila wakati.
Kila wakati nongo zake za kahawa. Kia Mungu mimi nakwambia.
Sisema.
Unajua nongo wa kahawa?
Ila mimi sijakuona watu wenye vitambi visirani kama huyu kisirani.
Huyu ana nongo za kahawa huyu.
Huyu kisirani. Watu wenye vitambi hawavi kisirani, huyu kisirani. Sio kitoa wapi?
Huyu yani umeanza vizuri wewe mzee Mbembe, mimi nakuelewa. Inaingia inatoka inaingia inatoka. Ungemalizia shehe kumwambia kijana wetu huyu akae vizuri.
Mzee Mbembe kumbe ngoja, kumbe mimi kwa sijaelewa, kumbe kakuelewa wewe.
Nini?
Kakuelewa wewe.
Kanielewa.
Inaingia
inatoka inaingia. Akili. Sawa.
Kwa sasa mzee wangu, ukitoka hapa kwenye Alkasusi unaenda kwa Mpemba.
Rafiki yangu.
Nenda kaoge ondoe kisirani ndugu yangu.
Unaenda kwa
Jimwagie maji.
Sio kisirani, tuna tamaa uache.
Sijui wewe umempiga bakola huyu.
Mwacha kajimwagie. Umemkanda sana.
Na tamaa uache.
Umempiga bakola sana.
Ah, see.
Kenge maji.
Mwanajeshi. Unamla mke wa mwanajeshi hela yake.
Ah, hela ndio.